Safi kabisa mtazamaji, wakaaji wa Murang'a wameweza kukataa kabisa ziara ya Bwana Ruto maeneo ya Mlima Kenya siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa Julai mwaka 2023 na kuweza kukataa kuweza kufika kwenye hafla yake ambayo anatazamiwa kuja kuelekea maeneo matatu. Wakaaji hao waliweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa Bwana Ruto kipindi ambapo Bwana Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wanamaliza maandamano yao ya siku ya tatu mfululizo. Mtazamaji hapa nchini, karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea updates ambazo zimeweza kufanyiwa utafiti. Kile ambacho nakuomba tafadhali, chukua sekundi yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, mpenzi mtazamaji, bonyeza kengele, yani una turn on notification bell, kisha uweze kulike video mtazamaji, na kuomba ukiguzwa unaweza ukashare ili iweze kufikia watu wengi mtazamaji. Mtazamaji, unajua kuna vitu vingine ambavyo watu wa Kenya Kwanza wa serikali hawawezi wakakuonyesha kabisa. Bwana Ruto kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kutangaza maandamano ya country wide ambayo yanaendelea, sio Mlima Kenya, si Kisumu, si Kisii, si Nairobi, si Mombasa. Anatazamiwa kuweza kuelekea upande wa Mlima Kenya, na ziara ya Mlima Kenya inakuja kipindi ambapo amekuwa akipiga Uhuru Kenyatta vita. Muona mtazamaji, ameweza kunyang'anya Uhuru Kenyatta walinzi, akanyang'anya mzazi wa Uhuru Kenyatta ambaye ni Mama Ngina Kenyatta walinzi, imagine. Alafu amekuwa akieneza habari potovu, atasafirisha Uhuru Kenyatta akiwa anasema kwamba yeye ndiye anaongoza maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwenye taifa la Kenya. Umeona mtazamaji? So Bwana Ruto anaelekea Mlima Kenya upande wa Murang'a, na wakaaji wa Murang'a wameweza kutuma honyo kali na kuweza kumwambia kwamba hawawezi wakahudhuria hafla yake kipindi ambapo bado wanamtambua Uhuru Kenyatta kama kingpin, na yeye mwenyewe hajaweza kumrespect na inaonekana kwamba hatawahi kumrespect Uhuru Kenyatta. Mara wakaiba mbuzi wake, mara wanachukua walinzi, mara wanamrushia cheche za maneno. Umeona mtazamaji, mpaka siku hizi unajua Uhuru Kenyatta anatumia private jet, sio ndege la kiserikali kipindi ambapo anasafiri kuelekea nchi za nje. Tunataka kuangalia kile ambacho Bwana William Samoei Ruto anaenda kufanya upande wa Mlima Kenya siku ya Ijumaa, lakini watu wameweza kukataa mtazamaji kuweza kuhudhuria hafla hiyo. Sijui ataenda kulakiwa na nzi, sijui kama leo tena wameweza kulipa watu jinsi ambavyo waliweza kulipa watu mabei, kwa sababu ni empty seats mtazamaji, na kuambia haki ya Mungu ni empty seats, kwa sababu kitu ambacho wakaaji wameweza kusema. Sikiliza kwanza hii sauti mtazamaji, jinsi ambavyo wameweza kumwambia Bwana Ruto, have respect kwanza kwa Raila. Ukitaka kukamata Raila utaweza kupata mambo ambayo hujawahi ona kwa hii taifa la Kenya. Sikiliza kwanza mtazamaji, ndio tuweze kuona kile ambacho anaenda kufanya Mlima Kenya.
Ruto ametuhangaisha kwa mwezi 6. Ruto ametuwekea gharama yenye hatuwezi weza. Raila akisema Raila ni mbaya, Raila akisema Raila ni mbaya. Ulisema hata leo tusikie umeshika baba. Ushike tu. Hii Kenya itakuwa Kenya yenye unafikiria. Hii Kenya itakuwa Kenya. Itakuwa Kenya. Itakuwa Kenya, Mr. Ruto. Kuna wenye umelipa hata jana nilisikia kwa matangazo ile wafungue ile container yenye walishika Busia. Wafungue ile container tujue ilibeba nini. Yenye ilitoka Uganda. Tunataka kujua kitu yenye ilibeba. Kwa nini ilipita nini yote yenye iwezi? Kwa nini hiyo gari haikupimwa? Inakuja na jeshi ya Uganda alafu ikifika kwa mpaka inataka kupea jeshi ya Kenya. Ruto tulishajua hata hiyo. Tulishajua umeanza kujiunga na Museveni na umeshaita hiyo gari yako imeshikwa. Na hiyo gari tulikuwa tunapenda, hiyo gari ifunguliwe raia ijue ilibeba nini. Hiyo tu nimemaliza.
Mtazamaji, umeweza kusikia? Hao ni vijana kutoka Mlima Kenya asubuhi na mapema mnamo siku ya Ijumaa, kipindi ambapo ni grand finale ya maandamano. Umeweza kuona mtazamaji, Wakenya wanatazamiwa kuja kuandamana nchini siku ya mwisho, ambapo Babu Odinga ameweza kutuma ujumbe kuelekea kwa wanahabari kwamba lazima Zakayo aweze kushuka Leo ndio grand finale, akaweza kuomba wafuasi wake kuweza kujitokeza. Sasa hivi maandamano yanaendelea Murang'a, mahala ambapo Bwana William Samoei Ruto anaelekea. Watu wameweza kukataa kwamba hawawezi wakafika kwenye mkutano wake, na badala yake wataweza kuitikia wito wa kuweza kuingia kwenye maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Kumbuka kwamba Murang'a nadhani kwamba ndio nyumbani mwa Mwangi wa Iria ama nini. Kumbuka kwamba Mwangi wa Iria alikuwa ni gavana, nadhani huko ndio kwake, na ameweza kusema kwamba maandamano yataweza kuendelea hadi kipindi ambapo yani Wakenya wataweza kupata haki. Nikiweza kukuelezea hapa hivyo kitu ambacho Bwana Ruto anaenda kufanya upande wa Mlima Kenya, na anaenda kupata makaribisho sijui ni akina nani, kwa sababu ni empty seats, watu wamemchukia kabisa. President William Samoei Ruto on Friday will head to Mount Kenya as he continues with his weekly county tours. Yaani siku hizi ako na mipango ya kuweza kutua kila county, anatumia pesa za serikali, magari yanaenda huko kukaa fueled, hata hatuoni project yenye anaenda kuzindua, badala ya kuweza kuwekea Wakenya pesa hizo ruzuku ziweze kupunguza unga. Mtazamaji, this is as the Azimio la Umoja wa Kenya coalition will hold its final protest this week. Umeona, anaelekea Mlima Kenya kipindi ambapo wa Mlima Kenya unaona vijana wameweza kuandamana, wanasema kama anataka aweze kujua Kenya itaelekea pabaya, ajaribu kuguza Raila. Vijana hao mtazamaji, kwa kanda nyingine ambayo sijakuwekea, walikuwa wanasema kwamba hawawezi wakaelekea kwa mkutano wake kipindi ambapo hajaweza kumrespect Uhuru Kenyatta. Bado wanamtambua Uhuru Kenyatta kama spokesperson wa Mlima Kenya, hawamtambui Gachagua. Umeweza kuona. The president will preside over the launch of Konza Jitume Digital Skills Laboratories at Michuki Technical Training Institute at Muthiaya Technical Training Institute. Umeweza kuona Muthiaya Technical Institute. Umeweza kuona ameenda kufungua sijui ni digital. Anataka kugeuza ili taifa likuwe dijitali. Hatujakataa mtazamaji, atukai kinyume na maendeleo, lakini mbona kwanza sishughulikie masuala ya Wakenya ambayo mfano chakula kiweze kupunguzwa, taxes. Sasa unataka kuweka Kenya ikuwe digital kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuumia kwa njaa, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kufa kwa njaa. Umeona mtazamaji? Ha? Wakenya wanazidi kuumia kwa njaa, yeye anaenda kufungua digital. Kipindi ambapo kwanza angeshughulikia masuala ya chakula ndiye elekee mambo ya dijitali. Hatujakataa maendeleo nayo, lakini angeshughulikia chakula kwanza. According to his diary, Ruto will be at Mugoiri Girls High School at 10 for a prize giving ceremony, then head to Murang'a High School 12:30 for the same and will head to Kangari Market at 2 p.m. So ameona mtazamaji, kwa hizi hafla zingine za zenye alikuwa anahudhuria watu hawataenda, ameamua kwenda kwa market. Mama mboga waache kuandamana wakitaka ushuru uweze kupunguzwa. Mama mboga, vijana wa bodaboda waache kuandamana wakitaka price ya mafuta iweze kushuka, waende kusikiliza uongo za zenye anaendelea kuongeza. Niache kutetea haki yangu, mafuta ipunguzwe. Waache kutetea haki yao, tax ipunguzwe, waende kusikiliza uongo za Ruto. Umeweza kusikia vijana wenye walikuwa wanaandamana venye wamesema wanataka kwanza akuwe na respect kwa Raila. On Thursday, the president was at Isiolo and Meru counties where he launched the project and issued out title deeds. Mtazamaji, sasa hivi ameweza kugeuza zile ziara zake zenye alikuwa anaenda rubaa za kimataifa. Unajua siku hizi wameanza kumuita kwamba waliweza kumchagua kama president wa mwenye ni msafiri. Ameweza kugeuza zile ziara zake, ameanza kuzileta hapa nchini. Ulisikia alikuwa Isiolo, sijui ni Meru. Hizi ni project gani by the way alienda kuzindua hata hatuzijui, kipindi ambapo maandamano yako hapa nchini. The president Hii habari ikaendelea kusema kwamba the president William Samoei Ruto has continued talking tough over the ongoing anti-governmental protest led by Azimio la Umoja wa Kenya. While addressing people in Isiolo, Ruto told opposition chief Raila that holding demonstration will not solve anything. Yaani mtu ako na kiburi mpaka kipindi ambapo masuala muhimu kama vile kupunguzwa kwa gharama ya maisha, kupunguzwa kwa taxes, Kuachwa kurekebishwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini hadi muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya uweze kuhusishwa, pamoja na kuweza kufunguliwa kwa sava. Ameona kwamba hayo si maswala muhimu. Anamwambia kwamba maandamano yako hayatakuja kusolve chochote. Umeona, eti wewe andamana tu lakini haitasolve chochote. Ndio nataka kuambia Ruto kutoka kwa hii platform kwamba uongozi wa kifua hauna matunda. Umeweza kuona sasa hivi wawekezaji wa Marekani wameanza kutoka hapa nchini wakielekea Tanzania. Mtazamaji, umeona wawekezaji wameanza kutoka hapa nchini wakielekea Tanzania kwenda kuwekeza kule kwa sababu ya maandamano hapa nchini. Hataki kushughulikia swala la for example insecurity, hataki kushughulikia swala la chakula, hataki kushughulikia taxes, hataki kushughulikia VAT. Imeweza kufanya wawekezaji wameweza kutoka hapa nchini wameelekea Tanzania. Wawekezaji ambao walikuwa wanafungua makampuni waweze kuleta job creation opportunities zenye aliweza kuwadanganya Wakenya kwamba atawapea, lakini hao investors wakifungua kampuni wanaleta job creation opportunities, Wakenya wanakaa employed, lakini ameweza kuwawekea mazingira mabaya, wamehama. Hizo kazi zitatoka wapi? Hizo kazi zitatoka wapi? Sasa hivi wameweza kwenda Tanzania. In fact, sikiliza sauti ya Mama Samia Suluhu akipongeza kwamba watu wameweza kuhamia Tanzania, wametoka Kenya, sasa hivi wanafurahia, wameweza kupata wawekezaji wengi zaidi. Imagine.
Mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania anahojiwa kwenye TV
Sorry.
akasema mwezi Mei na Juni tumepokea wawekezaji kiasi ambacho hatujawahi kupokea, wengi mno, na thamani ya miradi iliyokuja ni hii. Lakini ukitizama sababu ni nini? Sababu ni kwamba kwa jirani kuna waka moto, na mwekezaji hakai kuna kuwaka moto, wanakimbia wanakuja zao kwenye amani na utulivu. Ni waombe.
Umeweza kusikia mtazamaji, hiyo ni sauti ambayo niliweza kukutafutia yake Mama Samia Suluhu. Anasema kwamba wameweza kupata wawekezaji chungu nzima wengi zaidi kati ya mwezi wa Mei, Juni na Julai, kipindi ambapo Kenya inaendelea na maandamano ya kuweza kutafuta unga uweze kupunguzwa. Mtazamaji, ameweza kumea pembe, hataki kusikiliza. Ziara yake ni kuweza kutembea afike huko, badala ya kuchukua maandamano kama MURANG'A. Sasa hivi anaenda kuchongoa watu, anataka kuonyesha muungano wa Azimio kwamba yeye ndio yupo mamlakani. Umeweza kuona kipindi ambapo anaenda MURANG'A anasindikizwa na magari zaidi ya 50 ambayo yanakunywa mafuta. Angeacha hizo ziara aweze kuita Raila Odinga waweze kuketi chini, waweze kuzungumza jinsi ya kupunguza unga hapa nchini. Ingekuwa ni vibaya? Ingekuwa ni vibaya. Hata ni vizuri hawa wakaaji wa maeneo ya Mlima Kenya wameweza kukataa kufika kwenye ziara yake upande wa MURANG'A. Ni vizuri. Mtazamaji, maoni yako ni yepi baada ya Mlima Kenya MURANG'A kukataa kufika kwenye ziara ya Bwana Ruto na kusema kwanza, kitu cha kwanza ambacho wanataka aweze kuheshimu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye siku hizi anamchamba na kuweza kumtusi kwamba yeye ndiye anathamini maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Anamchongoa akimwambia kwamba yeye ndiye anathamini maandamano haya hapa nchini. Cha pili, ameweza kunyang'anya Mama Ngina Kenyatta ambaye alikuwa ni first lady hapa nchini, first lady hapa nchini wa kwanza kabisa wa mwanzilishi wa taifa baba Mzee Jomo Kenyatta. Ulinzi. Hata kama bwana unachukia Uhuru Kenyatta, unanyang'anya mpaka mama ulinzi bwana. What about wezi wakielekea kule waweze kuiba? Wameweza kumwambia kwamba akitekeleza haya masuala mawili, akifungua ile container ambayo iliweza kuletwa ya silaha, aweze kuachana na Raila, aweze kurespect Uhuru Kenyatta pamoja na aweze kurespect Mama Ngina Kenyatta, basi wataweza kumsikiliza mambo mengine ya ukora wake. Maoni yako ni yepi mtazamaji kuhusiana na hili? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit, na hichi ndicho kituo chako nambari 1 ambacho kinakusogezea matukio kutu kabisa ambayo yanaendelea hapa nchini. Kila ambacho nakuomba tafadhali, ingekuwa ni vizuri uzidi kupiga subscription tuweze kupatana kwa video ijayo na rejea na mengi.